Mwandishi wetu wa habari Chris Thairu anavyotuarifu, itagharimu mlipa kodi mabilioni ya pesa kufadhili mishahara na marupurupu ya mawaziri waandamizi ambao waliteuliwa wakiwa ni 50.
Siku ya Alhamisi asubuhi, mawaziri waandamizi 50 walioteuliwa na Rais William Ruto walikongamana katika ikulu ya Nairobi kwa kiapo
I, Charles Njagua Kanyi.
I, Bishop Margaret Wanjiru.
I, Evans Odhiambo Kidero.
I,
Edwin Sudi Wandabusi.
kabla ya kuanza shughuli zao rasmi za kiserikali. Kuapishwa huku kuliwadia saa chache tu baada ya spika wa bunge la taifa Moses Wetangula kumwandikia Rais Ruto barua kuwa alikuwa huru kuapisha mawaziri hao waandamizi hata bila kupigwa msasa na wabunge, kwani hakuna sheria inayowalazimisha mawaziri hao waandamizi kupigwa msasa. Rais William Ruto amewaomba watumishi wa umma kuwahudumia Wakenya kwa heshima na kujitolea, akieleza kuwa lazima washauriane mara kwa mara na kukubali kufahamishwa ili wasaidie kusongeza nchi mbele.
As you serve, you must serve within the parameters of law and the Constitution, because we have undertaken as an administration that Kenya is going to be built on the firm foundation of the rule of law. And none of us, irrespective of the position you occupy, irrespective of the responsibilities you have, irrespective of your social status or financial status, none of us is above the law.
Nafasi ya mawaziri waandamizi ilibuniwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili kuwazawadia baadhi ya wanasiasa walioshindwa kwenye uchaguzi lakini waliunga mkono serikali ya Jubilee. Wakati utawala wa Uhuru kulikuwa na mawaziri waandamizi 22, lakini sasa idadi hiyo imeongezeka maradufu kwenye serikali ya Ruto hadi 50. Hii ina maana pekee kwamba Wakenya watalazimika kuchimba zaidi ndani ya mifuko yao ili kudumisha mishahara na marupurupu ya mawaziri hao waandamizi. Inakadiriwa kuwa itawagharimu walipa kodi mabilioni ya pesa kila mwaka ili kulipa mawaziri hao. Kila waziri mwandamizi atapokea mshahara wa shilingi 765,000 kila mwezi. Pia watapata marupurupu ya nyumba ya thamani ya shilingi 200,000, ruzuku ya gari ya shilingi milioni 10, rehani ya shilingi milioni 35 pamoja na bima ya afya ya shilingi milioni 10 akiwa mgonjwa. Kila waziri mwandamizi atapata magari mawili ya juu, msaidizi mmoja na walinda usalama katika makazi yao rasmi.
The expectations of the people of Kenya are enormous, and the people of Kenya are right to expect from us because we have the capacity to deliver.
Wengi wa wale ambao sasa wanashikilia ofisi za waziri mwandamizi ni wanasiasa ambao hawakufanikiwa kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka jana, lakini bado walisimama na Rais William Ruto kabla na baada ya uchaguzi. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Na tunasema hongera kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuchagua.